Nimewaleta kwa ajili ya vitu vichache sana ambavyo nataka kuongea na nyie, na pia nitawapa uhuru wa kuweza kuuliza baadhi ya maswali ili mkitoka hapa wananchi na mashabiki wa Baba Levo na mashabiki wa mziki wa Bongo Flava kwa ujumla wao wamepata elimu ya kutosha kupitia kwangu na nyie pia. First of all, leo ya siku ya tarehe 4 mwezi wa 10 ni siku tofauti sana kwangu sababu ndio siku ambayo Baba Levo anaondoka kwa mara ya kwanza kutoka Tanzania kuelekea Marekani. Na ni ndoto ya Watanzania wengi, ni ndoto ya vijana wengi kwenda Marekani, kwa sababu ndio nchi ambao wananchi wanaishi katika maisha ya level ya juu kabisa, na imekuwa ni ngumu sana kuweza kwenda Marekani kutokana na taratibu ambazo Wamarekani wenyewe wamejiwekea ili mtu aweze kuqualify kwenda kwao. Na leo nitawahadithieni vitu vichache ambavyo mimi nilikumbana navyo kabla sijaweza kupata visa ya kwenda Marekani. Moja, Wamarekani wanahitaji mtu anaenda kwao awe anaenda na kurudi. Hawahitaji mtu ambaye anataka kwenda aende akachoropokee huko kwa kimbilio huko. Kwa hiyo wameweka vigezo ambavyo vitamfanya mtu ambaye anaqualify kwenda kwao awe ni mtu ambaye ataweza kurudi. Lakini pili, Wamarekani wanataka mtu anaenda kwao asiwe mtu mhalifu, asiwe mtu wa ovyo, asiwe mtu ambaye anaenda kule kuanza kudisturb watu. Na ndio maana kuna mtu alienda Marekani juzi juzi hapa, sijui kama ataruhusiwa kurudi tena kutokana na mazingira aliyojitengenezea mwenyewe akiwa yuko Marekani. So imekaa hivyo, na mimi nimefuatilia visa yangu kwa kipindi. Mwaka huu nimefuatilia, nimeenda ubalozi Marekani karibia mara 2 au mara 3 kwa ajili ya kufuatilia visa yangu, and then mwisho wa Marekani wakaona nastahili kwenda kwenye nchi yao, wakaniruhusu niweze kupata visa. Na leo safari inaanza. Safari hii ya kwenda Marekani imedhaminiwa au inasapotiwa na wadau ambao nafanya nao kazi. Nimekabidhiwa bendera kutoka Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao sasa hivi wananipa jukumu la kwenda nikiwa Marekani kuwaambia Watanzania namna ambavyo ukisafirisha nao hujapoteza. Ukisafirisha na Silent Ocean hujapoteza, kwa sababu tayari Silent Ocean wameweka zawadi kwa wateja wao wote wanaosafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, India kuja Tanzania, Marekani huko unapokwenda kuja Tanzania, lakini pia Uturuki kuja Tanzania na Dubai kwa kutumia Kilimanjaro Star Cargo kuja Tanzania. Ukisafirisha mzigo wowote na Silent Ocean, ukiwakabidhi pale go down, kama ni China, India au Uturuki ama Dubai ama Marekani, ukikabidhi tu mzigo tayari unakuwa umeingia kwenye draw. Na ili kujiongezea nafasi zaidi ya kuingia kwenye draw na kuwa na tiketi nyingi zaidi ni pale ambapo mzigo wako ukifika kwenye godown letu la Dar es Salaam kwenda kuutoa kwa haraka. Ukiutoa mzigo wako kwa haraka, pia umeongeza nafasi zaidi ya kuweza kuingia kwenye draw ambayo mwisho wa siku washindi watapatikana kwa zawadi mbalimbali. Zawadi ya kwanza ambayo itatoka ni washindi wengi watashinda mashine za kuhesabia, na tunajua wateja wengi wanakuwa na mahela mengi, kuhesabu kwa mkono hivi vidole vitavimba. Kwa ziko mashine za kisasa kabisa kwa ajili ya kuhesabia fedha. Hizo ni zawadi ndogo ndogo tunasema. Zawadi ya pili tunayo pikipiki mpya kabisa kwa ajili ya kumfanya mfanyabiashara aweze kutoa move sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pikipiki ziko za kumwaga Silent Ocean, zitakuwa zinatoka mara kwa mara kupitia draw na kupitia wateja jinsi wanavyosafirisha mizigo yao. Lakini zawadi ya tatu ipo guta. Unajua yale mapikipiki yale ambayo yana matairi matatu. Yale mapikipiki ya matairi matatu kwa ajili ya mteja kuweza kupakilia mizigo yake na kuifikisha site au kuipeleka sehemu tofauti tofauti. Lakini zawadi kubwa na ya mwisho ni gari mpya kabisa aina ya Harrier new model Anaconda, tunaziita zile Anaconda. Kwa hiyo ukisafirisha na Silent Ocean umeingia kwenye hizo nafasi za kuweza kushinda hizo zawadi. Nikiwa Marekani Tutapeana elimu zaidi kwa sababu Marekani tunayo ofisi yetu sisi ya Silent Ocean pale. Kwa hiyo Silent Ocean wamelibeba hili moja kwa moja kuhakikisha Baba Levo anakwenda Marekani. Kampuni ambayo imesupport safari yangu ya kwenda Marekani, kampuni inaitwa Magic Builders International. Hii ni kampuni ya pili ambayo imesupport safari yangu ya kwenda Marekani, Magic Builders International, ambao wao shughuli yao kubwa ni kusambaza vifaa vya ujenzi, lakini wamebezi zaidi kwenye white skim wall putty, ambayo ni putty inatumika kuskim kabla hujapaka rangi nyumba yako, kuifanya rangi ya nyumba yako iweze kudumu kwa muda mrefu bila kushambuliwa na magonjwa mbalimbali kama maji maji, chumvi chumvi, unyevu unyevu, fungus au hali mbaya ya hewa. Ni puti bora na Watanzania wanaikubali na wanaitumia this time. Kwa hatuongei sana siku hizi kwa sababu mali inajiuza yenyewe. Lakini pia wana bidhaa inaitwa Magic Gypsum Board. Hii ni gypsum board ambayo inatumika kwenye nyumba zetu kwa ajili ya kuremba dari la nyumba yako, lakini unaweza ukaitumia pia kutengeneza partition, labda unataka kukata chumba kwa sababu ni gypsum board ambayo ina uwezo wa kupambana na hali zote ambazo zinakutana na maisha yako ya kawaida, vurugu zote ina uwezo. Lakini pia ina uwezo wa kupambana na moto, kwa sababu yenyewe nyumba yako ikiungua yenyewe haiungui mpaka masaa 6. Yaani baada ya masaa 6 ndio itaanza kupata moto. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba fire itakuwa ishafika na kuweza kusaidia kuokoa baadhi ya vitu vyako. Kwa hiyo Magic Builders, nashukuru sana kwa namna ambavyo wamefadhili safari yangu, lakini shukrani za pekee zimwendee boss wa Magic Builders anaitwa Willy Kimario. Huyu ni Wile Kimario, ameupiga mwingi sana. Nashukuru sana my brother kwa kusupport. Sema Baba Levo unaenda Marekani, so tutakusupport kwa namna moja au nyingine. Lakini Silent Ocean ambao kwa miaka yote imekuwa ikitusafirisha nchi mbalimbali. China tumeenda na Silent Ocean, Uturuki, tulikuwa na safari ya India, lakini this time tunaenda Marekani. Boss Salah, nakuheshimu sana na nashukuru sana kwa kuwa na moyo wa kuweza kutusaidia vijana tuweze kufika kwenye level ambayo tumefika this time around. Nyie makampuni haya mawili ndiyo ambayo yananipeleka Marekani. Na kitu pekee naomba nitoe onyo. Kichwa Mviringo amekuwa anaongea maneno mengi sana. Anaongea maneno mengi sana, anaongea vitu vingi sana. Na yeye alikuwa ameweka mguu chini kuzuia mimi nisiweze kusafiri.